Ninasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22 mstari wa 19 hadi wa 20, na ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu iliyomwagika kwa ajili yenu. Amen.
Amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Zawadi ambayo Yesu alimwachia mwanadamu, zawadi ambayo Yesu amempa mwanadamu, si zawadi nyingine yoyote, bali ni mwili na damu yake.
Ndiyo. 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 Amina.
Sema amen.
Amen.
Yesu alitoa mwili na damu
Ndiyo. Amina.
ili kwamba mwanadamu apate kukombolewa kwa kila kitu.
Ndiyo. Amen.
Apate kukombolewa kwa kila kitu.
Kila kitu. Ndiyo.
Kwa sababu mwanadamu anapokombolewa katika eneo la damu na mwili, maana yake yuko salama.
Ndiyo. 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 Amina.
Sema amen.
Amen.
Uhitaji na shida yote ya mwanadamu
Ndiyo.
ni nje ya mwili wake.
Amen.
Lakini vitu vinavyomuhusu mwanadamu mwenyewe ni damu na mwili wake mwenyewe.
Ndiyo. Amina.
Na shetani anachoshughulikia au anachopambana nacho kwenye maisha yako ni damu na mwili.
Ndiyo. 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 Amen.
Sema leo hataniweza.
Leo hawataniweza.
Yesu ni Mungu mwaminifu.
Ndiyo. Amina.
Uweza wake ni mkuu na baraka zake ni nyingi.
Amen. Amina.
Lakini maisha ya hapa duniani hautaweza.
Ndiyo. Amen.
Hautafanya nini?
Sintaweza.
Kushinda chochote isipokuwa umekombolewa kwenye damu na mwili.
Ndiyo. Amen.
Leo hii
Ndiyo.
ukimwambia mwanadamu okoka,
Ndiyo.
anakuambia wokovu ni mgumu. Ni kwa nini wokovu ni mgumu?
Ndiyo.
Kwa sababu shida iko kwenye mwili.
Amen.
Shida iko kwenye nini?
Kwenye mwili.
Uovu wowote mwanadamu anaofanya
Ndiyo.
unategemea mwili.
Amen.
Lakini kwenye mwili kuna damu.
Ndiyo. Amina.
Ngoja nikupe mfano.
Amen.
Ulevi unakaa kwenye damu.
Ndiyo.
Ulevi unakaa kwenye nini?
Kwenye damu.
Ulevi haukai kwenye mwili, unakaa kwenye damu.
Ndiyo. Amen.
Mtu anayevuta sigara,
Ndiyo.
ile sigara inakaa kwenye damu.
Amen.
Ndio maana kuna wakati anasema, yani anajisikia vibaya, anasikia kukaukiwa, kwa sababu damu yake ndio inataka sigara.
Ndiyo. Amen.
Na akivuta ile sigara, hata kama hajala chakula, akivuta ile sigara anasikia mwili umeburudika, umekaa sawa.
Ndiyo. Amina.
Kwa sababu shida iko kwenye damu.
Amen.
Uzinzi unakaa kwenye damu.
Amina.
Mtu akishakuwa na ile damu, hata ingelikuwaje, hatatosheka, hataridhika, kwa sababu shida iko kwenye damu.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amina.
Leo kupitia meza ya Bwana, Yesu akatakase damu yako.
Ndiyo. Amen.
Yesu akatakase mwili wako.
Amina.
Yesu akauishe mwili wako.
Amen.
Yesu akafungue maisha yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanatamani kuwa na damu ya Yesu?
Amen.
Mwambie mwenzako damu ya Yesu haina kisukari.
Damu ya Yesu haina kisukari.
Mwambie tena damu ya Yesu haina ukimwi.
Damu ya Yesu haina ukimwi.
Mwambie tena damu ya Yesu haina magonjwa.
Damu ya Yesu haina magonjwa.
Mwambie tena damu ya Yesu hailogeki.
Damu ya Yesu hailogeki.
Wangapi hawataki kulogwa kwenye maisha yao?
Amen.
Leo utakaposhiriki damu ya Yesu na mwili wa Kristo, hautaweza kulogeka tena.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Yesu ametutoa
Ndiyo.
katika maombi ya ukombozi.
Amen.
Maombi yaliyojaa utukufu.
Ndiyo.
Ya siku 9.
Amen.
Na Yesu akatupa kibali.
Ndiyo.
Ya kwamba leo tushangilie, tumtukuze Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Katika ufalme wake.
Ndiyo.
Kwa njia ya kukamilishwa kwa damu ya Yesu na kwa mwili wa Yesu maishani mwetu.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Damu ya Yesu ni damu ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Lakini tunapotumia ishara ya damu ya Yesu, lazima tutumie ishara ya damu ya mfano wa mwanadamu.
Ndiyo. Amen.
Maana damu ya mwanadamu ni nyekundu.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana tunatumia ishara ya chochote kilicho na rangi nyekundu. Sema amen.
Amen.
Lakini kuna siri.
Ndiyo.
Kuna siri katika mkate wa Yesu na katika damu ya Yesu.
Amen.
Moja.
Ndiyo.
Meza ya Bwana
Ndiyo.
inapoandaliwa, hasa mikate, inakuwa mikate isiyotiwa chachu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Wapishi wanajua maana ya chachu.
Ndiyo.
Chachu ni amira.
Amen.
Chachu ni sukari.
Ndiyo.
Chachu ni chumvi.
Ndiyo.
Chachu ni chochote ambacho kinaongezeka katika unga.
Amen.
Lakini mkate wa Yesu
Ndiyo.
ni unga kama unga mwenyewe uliotengenezwa bila kitu kingine chochote.
Te.
Sema amen.
Amen.
Kinachoongezeka ni upatanisho katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Amen.
Ya kwamba huu ni mwili wa Yesu.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ndio maana imani bila matendo imefanya nini?
Imekufa.
Imefanya nini?
Imekufa.
Kwa hiyo kushiriki meza ya Bwana ni matendo ya imani.
Amina. Amen.
Hebu mpe Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Kama vile ambavyo ni kweli, Roho Mtakatifu ni mafuta.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Roho Mtakatifu ni mafuta.
Ndiyo.
Kwa imani.
Amina.
Lakini katika mwili tunatengeneza mafuta.
Ndiyo. Amen.
Yanayotunza nguvu ya Roho Mtakatifu katika mwili wa mwanadamu.
Ndiyo. Amina.
Kukamilisha ya kwamba imani na matendo, mtu amekamilika.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Kama vile ambavyo ni kweli Yesu alimwaga damu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Yesu ametoa mwili wake.
Ndiyo.
Lakini kwa nini mwanadamu atoe tena sadaka ya ukombozi?
Ni kwa matendo.
Matendo umeachiwa.
Amen.
Matendo hajayachukua Yesu.
Hapana.
Matendo hajayachukua nani?
Yesu.
Yesu amekupa imani.
Amen.
Matendo ni ya kwako.
Amina.
Ni sawa kwa imani Yesu amekukomboa.
Ndiyo.
Kwa matendo umejikomboaje wewe? Kwani hukumu ni nini? Hukumu ni nini?
Ni matendo.
Jehanamu, siku ya mwisho watu watahukumiwa kwa
matendo yao.
Kwa imani?
Hapana.
Watahukumiwa kwa yale uliyoyafanya.
kwa matendo, Amen.
Ndio maana kuna umuhimu sana wa mtu ijapokuwa ameokoka, atumike kwa matendo.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Afanye kazi ya Yesu kwa matendo.
Amen.
Kwa mwili wake. Wangapi wako tayari kutoa miili yao kwa Yesu?
Amen.
Wangapi wako tayari kutoa miili yao kwa Yesu? Wangapi wako tayari kubinafsisha? Sema kubinafsisha.
Kubinafsisha.
Sema kuweka uwekezaji.
Kuweka uwekezaji.
Uko tayari kubinafsisha na kuweka uwekezaji?
Amen. Amina.
Leo ninaamuru Yesu aweke uwekezaji kwenye damu yako kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Amen.
Sema Yesu wekeza kwenye damu yangu.
Yesu wekeza kwenye damu yangu.
Sema Yesu wekeza kwenye damu yangu.
Yesu wekeza kwenye damu yangu.
Ili damu yangu, ili damu yangu isiwe ya kwangu, iwe ya kwako.
Ili damu yangu, ili damu yangu isiwe ya kwangu, iwe ya kwako.
Unajua maana ya kuwekeza? Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni sawa na mtu mwenye duka anaposema nataka niwekeze kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana yake anaweka vitu, anaweka mtaji. Sema amen.
Amen.
Na ataanza kufanya ile biashara.
Ndiyo.
Na faida inaenda kwake kwanza.
Amen.
Atakaporudisha faida, ndipo anakuachia wewe mwenye duka.
Ndiyo. Amina.
Ndio maana ya kuwekeza.
Ndiyo.
Hivi tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ukiwekeza damu yako kwa Yesu, damu yako haitakuwa damu yako tena, bali itakuwa ni damu ya Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Na itafika mahali wewe hutakuwa na damu yako tena.
Ndiyo. Amen.
Utakuwa na damu ya Yesu.
Amina.
Na ile damu ya Yesu itakulinda.
Amen.
Itakupigania.
Amen.
Itakufanikisha.
Amen.
Itakuinua.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Damu ya Yesu haichanjwi.
Amina.
Damu ya Yesu haitolewi kwa operation.
Amen.
Damu ya Yesu wachawi wanaikataa.
Ndiyo. Amina.
Wakitega ajali wakajua ndani kuna mtu mwenye damu ya Yesu.
Ndiyo.
Hakuna ajali tena.
Amen.
Kwa sababu ile damu yako inawafukuza.
Ndiyo.
Na wengine wanaokolewa kwa sababu yako.
Amen.
Nasema na wengine wanaokolewa kwa sababu yako.
Amen.
Nasema na wengine wanafunguliwa kwa sababu yako.
Amen.
Ndio maana Yesu alisema akiwepo mwenye haki mmoja, sitaangamiza.
Ndiyo. Amina.
Sitaangamiza.
Amen.
Sitaangamiza.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kinachosikitika leo, kinachosikitisha leo, watu wameokoka, lakini bado wana damu za ukoo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kama ni Cheya, bado ana damu ya Cheya.
Ndiyo. Amen.
Kama ni Moleli, ana damu ya Moleli.
Ndiyo.
Moleli liwe jina tu, lakini damu iwe ya Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Damu isiwe ya ukoo.
Amen.
Nasema damu isiwe ya ukoo.
Amina.
Nasema damu isiwe ya ukoo.
Amen.
Uko tayari?
Amen.
Uko tayari kukataa damu ya ukoo?
Amen. Amen.
Kukataa damu ya ukoo?
Amina.
Kwa nini ukatae damu ya ukoo?
Ndiyo.
Ili magonjwa ya ukoo, laana ya ukoo, mikosi ya ukoo, uchawi wa ukoo,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
wasifuatilie damu yako.
Amen.
Na wasiguse damu yako.
Amina.
Wasifuatilie damu na wasiweze kugusa damu
yangu yangu.
Ngoja niwape siri.
Ndiyo.
Nilipomjua Yesu Mungu mkuu,
Amen.
na nikamwelewa Yesu kwa kiundani,
Ndiyo.
nikaweka agano.
Amen.
Nikasema, magonjwa bye bye.
Ndiyo. Amina.
Sijawahi umwa hata malaria.
Amen.
Typhoid.
Ndiyo.
Ugonjwa wote.
Amen.
Kwa nini?
Ndiyo.
Kwa sababu naamini damu ya Yesu haina magonjwa.
Ndiyo. Amen.
Nasema damu ya Yesu haina magonjwa.
Amina.
Lakini imani inafanya kazi kama kweli pia umejizatiti kwenye matendo.
Ndiyo. Amen.
So unasema naamini damu ya Yesu na unazini kila siku.
Ndiyo.
Unasema naamini damu ya Yesu, mara unaenda kwa waganga, naamini damu ya Yesu, wewe mwenyewe ndo unaongoza ibada ya kimizimu ya ukoo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Haiwezekani.
Amen.
Lazima utashambuliwa.
Ndiyo.
Lazima utashambuliwa.
Amen.
Lazima utashambuliwa.
Amen.